Ndio tayari ni babu, yani wote sio kufikia, yani wasimweke kwenye kufikia, ni babu.
Okay.
Sasa wahalalishe cha halali tu hapo.
Wahalalishe cha halali.
Cha halali. Yeah, wamerudia, mbona wamerudiana muda mrefu sana. Muda mrefu, sidhani kama Watanzania walikuwa wanajua wengi. Ni muda mrefu wamerudiana.
Kumbe muda mrefu.
Muda mrefu toka kipindi kile watu fununu fununu wamerudiana, si nini wanakana, lakini watu walikuwa wamesharudiana. Yes. Unajua wale tuseme ni watu ambao yani wataachana lakini watarudiana. Nyota zao zimeendana. Huyu ataenda huko atazurura, huyu atazurura, lakini mwisho wa siku ndio watarudiana. Na kapo yao iko vizuri kusema, yani kusema na ukweli ya. Ni watu ambao wanapendeza sana.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo na Dasada, au si bwana? Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali subscribe ili uendelee kupata yale ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na dada yetu. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Good.
I'm good kabisa.
Na mimi naona
Niko rele rele.
umedamshi.
Nashukuru kwa kweli ya.
Pendeza sana.
Asante. Asante sana.
Kila siku naona unakuwa na utofauti. Siri ya mafanikio ni nini? Kwa kuna maokoto yameongezeka au biashara imekuwa nini siri yako?
Kuna kingine zaidi ya pesa? Siri ni pesa tu. Yes.
Okay. Pesa ndio kila kitu.
Pesa zinabadilisha kila mtu. Yeah.
Okay. Ndio maana umependeza.
Natafuta ili nipendeze.
Hamna wewe uso umeutengeneza kwa bei gani?
Kutengeneza nini?
Face yako.
200,000, 300,000 hivi. Ya, sio hela nyingi, ya kawaida tu.
Sio hela nyingi.
Yeah.
Yaani hapo tu usoni 200,000 300,000.
Sio hela nyingi.
Sio hela nyingi. Mbona hela nyingi mimi naona?
Ah bwana, sio hela nyingi, hela kidogo hizo.
Ni hela kidogo.
Yeah.
Oh. Sawa, sasa lengo la kuja ni kuhusiana na Harmonize na Kajala. Au sio? Waliachana. Walikuwa kwenye mahusiano wakaachana. Wakarudiana, wakaachana, wamerudiana. Patamu hapo.
Yeah, wamerudia, mbona wamerudiana muda mrefu sana. Yeah, muda mrefu, sidhani kama Watanzania walikuwa wanajua wengi. Ni muda mrefu wamerudiana.
Kumbe muda mrefu.
Muda mrefu toka kipindi kile watu fununu fununu wamerudiana, si nini wanakana, lakini watu walikuwa wamesharudiana. Yes. Unajua wale tuseme ni watu ambao yani wataachana lakini watarudiana. Nyota zao zimeendana. Huyu ataenda huko atazurura, huyu atazurura, lakini mwisho wa siku ndio watarudiana. Na kapo yao iko vizuri kusema, yani kusema na ukweli ya. Ni watu ambao wanapendeza sana. Kapo yao ipo vizuri na tunaomba waingie kwenye ndoa sasa jamani, washakuwa bibi na babu.
Kwa bibi na babu.
Yeah.
Bibi babu wa kufikia.
Kijana, babu kijana.
Wanasema babu wa kufikia.
Ndio tayari ni babu, yani wote sio kufikia, yani wasimweke kwenye kufikia, ni babu.
Okay.
Sasa wahalalishe cha halali tu hapo.
Wahalalishe cha halali.
Cha halali.
Oh.
Kabisa.
Unahisi kwa nini ndoa zao zimekuwa na misukosuko? Wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana. Shida ni nini?
Mimi nasema na misimamo na kujiwekea heshima. Unajua ukijiwekea heshima na msimamo mzuri unafika mbali, lakini ukiwa unajiwekea heshima mbaya na bila misimamo mizuri basi kila kitu hakiendi. Yes.
Kwa nani ambaye hana msimamo?
Siwezi kusema nani, unajua wao ndio wanajua zaidi. Sisi tulikuwa tunaonaona tu mambo mara hivi mara hivi mara hivi. Yes. Ya, nadhani uliona vitu vilivyotokea baina yao, ilikuwa sio vitu vizuri. Kwa yani zimataa ilikuwa sio kitu kizuri kusema na ukweli. Lakini nadhani mpaka hapo watakuwa wameshajirekebisha na kila mmoja akajua wapi alikosea.
Katika chombo kikubwa cha habari, Harmonize alivyofanyiwa interview, alisema kwamba ile zima taa washa ilisababisha yeye kapoteza ubalozi wa CRDB. Lakini pia hicho ndo chanzo huenda cha kuachana yeye pamoja na Kajala. Kulikuwa kuna ubaya kiasi gani?
Ya, kwa mila zetu na desturi zetu za Kitanzania ni kitu kilikuwa sio kizuri.
Hakifundishi jamii. Kwa hiyo nadhani hata watu wa CRDB Bank hawakuona kama ni kitu sahihi. Yes, kwa sababu labda wangemkubalia alafu ni mtu ambaye amepotosha jamii, labda ingekuwa ni vibaya zaidi. Kwa wao walivyoona ndo kama hivyo wanavyosema walikataa. Yes, kwa maono yangu mimi niliona. Na pia hata nahisi ilimharibia kwenye tasnia yake ya mziki, ya ilishuka. Na unajua Hamo bila Kajala mziki wake waga unashuka sana. Yes, lakini akirudiana tu na Kajala mziki wake unachangamka, kapu inakuwa ni kapu, watu wanapenda sana kuwafuatilia Harmonize na Kajala. Yes. Especially mimi waga napendaga sana kapu yao, nitaifuatilia, nitafungua Instagram, nitafungua wapi, nitachungulia, nitatoka. Yaani ni watu wanapendeza wakiwa wote, kuna vitu ambavyo wanavifanya vinakuwaga ni vizuri akiwa na Kajala. Yes.
Kuna kitu gani unajifunza kwao?
Nimejifunza mengi sana sana sana. Kuna mabaya, kuna mazuri niliyoyaona, nimepata kujifunza kwamba kitu fulani kufanya inakuwa kibaya, kitu fulani ukifanya kinakuwa kizuri. Yes. Ni kitu vingi tu nimejifunza kupitia hao. Kuna upendo kwa sababu wale watu ni wanapendana. Yaani unaona kabisa, yaani sio kwamba ukae uhadisiwe kwamba hao wanapenda hapa. Yaani unaona mwenyewe kwa macho kwamba Kajala anampenda sana Harmonize, Harmonize anampenda sana Kajala. Na ndio maana hata kwenye swala la kurudiana waga halinaga ubishi, waga wanarudiana tu kwa mara moja, wanasameana. Unajua mtu ambaye kama hampendani hata ufanye nini kurudiana inakuwaga ni ngumu. Yes, wanapendana sana wale watu.
Watu wanasema kwamba Kajala ana msimamo, angekuwa ni mwanamke wenye msimamo asingerudiana na Harmonize kwa yale yote ambayo yamefanyika.
Niseme kwamba hivi ni binadamu aliteleza. Yes, aliteleza na alijua kosa lake kwamba aliteleza, na mwanadamu anapoomba msamaha hakuna budi kuto kumsamehe. Sisi sote sio wasafi, tuna ni wadhaifu tuseme, na tuna mapungufu yetu pia yapo. Kwa hiyo kusema kwamba usimsamehe mtu sio, hiyo inakuwa sio yani binadamu wote tuna yani baadhi yetu lazima tu kuna vidosari tunavyo. Sio kwamba Harmonize ndio star akakosea hivyo ndio kwamba asisamehewe, jamani, hapana. Tuchukulie tu na yeye ni kama ni sisi tu binadamu wa kawaida. Yeah, na yeye ndo alipoona kwamba pale ndo kwenye upendo wake, kwa nini aende kwenye sehemu nyingine wakati pale ndo kwenye upendo wake? Na japo alizunguka kama mlivyomuona, tulikuwa tunaona kapo hii kapo hii, lakini mwisho wa siku Kajala ni Kajala tu. Yeah.
Kajala ni Kajala.
Yes, Kajala ni Kajala tu. Kwa kweli kapo yao inavutia, inapendeza sana. Alafu Kajala ni mtu, ni dada fulani hivi, tuseme ni dada mzuri mpaka sijui niseme nini. Yaani Kajala ni mtu ana good heart, ana yani sio yule papa papa papa, yani ni mtu wewe mwenyewe mnaonaga hata nyi waandishi. Yeah, Kajala ni mtu mzuri, anaonekana sana sana. Na sisi tunaomjua, mimi nimeanza kumjua Kajala miaka mingi, yani mingi mno. So, yani Kajala ni mtu mzuri sana, sio kama watu wengine wanaowajua mastaa. Siwasemi kwamba wana roho mbaya, hapana. Yani Kajala ni mtu mzuri sana. Yeah. Japo mtu kila binadamu ana mapungufu yake, lakini Kajala kwa kweli watu wasiomfahamu Kajala ni mtu mzuri sana.
Okay. Nani ambaye anapata faida kwa hiyo kapo, kwamba huenda labda mmoja baada ya kurudiana, huenda labda mmoja ananufaika kwa mwenzie, mwenzie anufaiki? Ni yupi ambaye ananufaika zaidi?
Wote wanapata faida. Naweza kusema wote wanapata faida kwa sababu nani, Harmonize hata akiwa anaingiza kwenye mziki wake labda wako na kapo yao, unajua ndio mambo yanazidi kuchangamka. Tukiangalia Kajala anabadilishiwa magari kila mara, anapewa huduma na kaka yetu. Yeah, kwa hiyo wote wanapata faida kwa sababu yani wakiwa pamoja naona kama wanasapotiana. Ya Kajala anamsupport Hamo na Hamo anamsupport Kajala. Ya si wenyewe tunaona mwenyewe anapendeza.
Okay. Kuna utofauti wa umri mkubwa sana kati ya Kajala na Harmonize. Huenda labda hii hapa huwa inafika mahali wanaamua, kwa vile wewe ushakuwa na umri mkubwa au ushakuwa na umri mdogo, hatuwezi kubondi pamoja, ndio maana wanaachana. Mwisho wa siku wakishajua tofauti zao, wakishamaliza tofauti zao wanarudiana.
Kwa kweli upendo hauchagui umri. Upendo hauchagui umri. Kwanza watu wajue kwanza hilo la kwanza. Yaani upendo ni hauchagui umri. Yes. Ndio maana unaona hata yeye kwa nini anamng'ang'ania Kajala na Kajala nikamzidi umri. Ya kwa nini upendo kwa kweli waga hakunaga umri. Yes, unaona mwenyewe anamfanyia vitu vizuri ndio maana mwenyewe anafurahi. Yeah.
Upendo hauchagui umri.
Sawa, nyota labda ya Harmonize ilishuka baada ya kuachana na Kajala, na this time anaona kwamba tumerudiana na Kajala, mambo yataenda sawa kimziki.
Wewe mwenyewe mwamko unauona. Watu wanaupokea na wanamsifu sana Kajala. Yes, ni dada fulani hivi ana nyota kali tuseme. Ni dada ana nyota kali, tena ukikutana expression na Harmonize ndo kabisa kuna amka amka. Ni watu ambao watu wanapenda sana kuwafuatilia. Umeona? Wewe mwenyewe unaona ni kweli Harmonize hivi kipindi cha nyuma nyuma kidogo alikuwa hata yeye mwenyewe naona alikuwa anaona. Na ndio maana akaamua bora arudi kwa Kajala wake. Yes.
Okay. Sawa, unahisi kwa nini mapenzi ya wasanii yamekuwa ya kusuasua? Harmonize pekee ndi msanii ambaye akiachana na mwanamke anaweza kurudiana na Kajala ambaye amemrudia mara nyingi, lakini pia wasanii asilimia kubwa wamekuwa wakiachana hawarudiane, lakini kwa upande wa Harmonize na Kajala tu ndo wamerudiana kwa mara nyingi. Tatizo liko wapi hadi wasanii mahusiano yao yamekuwa hayakai muda mrefu?
Mimi nasema ni kuna vijitabia vinakuwaga si haviko sawa. Na wakiwa wanajirekebisha vile vitabia basi watadumu kwa muda mrefu. Yes.
Okay.
Kuna vitabia tabia hapa vinakuwaga vinatokea ambavyo vinawafanya mpaka wanaachana. Kwa wakiacha hivyo watadumu. Hakuna kikubwa kingine.
Kingine. Okay. Ukikutana na Harmonize leo utamshauri kitu gani?
Mimi nitamshauri amuoe Kajala.
Amuoe Kajala.
Yes, tunahitaji ndoa Tanzania isisimke. Ehe, tunamtaka Kajala tumuone kavaa shela jamani. Yes, wameendana.
Ameenda.
Yes, wamependezana.
Sio kwamba age go.
Hata kama age go, age, Kajala kwanza hajazeeka jamani, to be honest, hajazeeka. Yeah. Hajazeeka hata kama ana umri mrefu. Nishakwambia kwamba mapenzi hayachagui umri. Tunachoangalia ni heshima, maelewano mazuri, tabia nzuri, na ana vigezo vyote vya mwanamke yule dada. Yeah.
Kulikuwa kuna sherehe hivi karibuni ya mjukuu wa Kajala, Amara, mtoto wa Paula na Mario. Wanasema kwamba sherehe haija trend. Walio trend ni Harmonize na Kajala. Umelionaje hilo?
Hata mimi niliona. Yes, walitrendi sana bibi na babu. Ya babu Hamo na bibi Kajala.
Wanasema babu hakufikia.
Yes.
Sababu babu halisi tulimuona pale.
Hadi bana babu. Kwani wanamwambia hivyo na mbagua bagua, wote ni mababu zao.
Babu si majani. Sasa Harmonize si babu hakufikia yule.
Jamani hapana, usimbague hivyo, ni babu pia.
Babu.
Ni babu pia. Ni kweli walitrend sana Kajala na Harmonize. Ya, na tunaombea Mungu atrend zaidi na kwenye ndoa yao. Ya.
Kuna muda tuliona Harmonize na Kajala wakicheza. Wanasema kwamba Kajala aliamua kumwaga maono ya uzazi pale kwa Harmonize, lakini pia mhusika wao mkubwa wa sherehe hiyo, nikimaanisha kwamba babu yake wa yule mtoto alikuwepo, ambaye ni mzazi mwenzie, na Kajala akiona vile ambavyo mzazi mwenzie na Paula akimkatikia maono mtu mwingine, mwanaume mwingine, wewe kama wewe ungejisikiaje? Au ungeweza kufanya hivyo? Upo na mtu wako, lakini pia mzazi mwenzio anakuona, unaweza kufanya kile ambacho alikifanya Kajala?
Niseme kwamba cha kwanza kabisa niseme tu kwamba mi ningeona ni kawaida. Kwa sababu gani? Kuachana sio ugomvi, sio ugomvi, sio kitu kibaya. Kuna muda watu waelewe tu kwamba watu wakiachana sio kwamba ndo wawe wagomvi wawe wahasimu mpaka wanakufa. Yeah. Na wao hawakuachana kwa ugomvi, wako kama marafiki. Kuachana ni pia sometimes na utakuwa mwe marafiki. Yeah. Kwa sababu yeye yule tayari ana mke wake na huyu naye na mahusiano yake, waliona tu ni kawaida. Sasa lakini
Sasa ndio mcheze hivyo kwenye nani ya mtoto,
yes, kwa sababu tayari ni riski imeshaisha. Yeah, kama riski imeisha, kila mmoja ana maisha yake. Kwa nini sifurahi nikiwa na mwenza wangu sehemu kama hivyo? Na yeye alikuwa na mwenza wake, yeah, na mke wake, na huyu ana girlfriend wake. Ni kawaida tu.
walichokifanya kishtui watu.
Akishtui. Lakini kuna baadhi ya watu wanaweza wakashtuka, ila ningependa kuwaelimisha kwamba kuachana sio ugomvi, kuachana sio uhasama. Yes.
Watu wanasema kuachana ni sawa, lakini kukata maono
Hicho kipande mimi sikukiona.
Vile walikuwa wanashikana na Harmonize hujaona?
Hicho kipande unajua hivyo ni vitu vya kawaida kwa wasanii. Ni vitu vya kawaida, hata watu wanaelewa hilo.
Kwa walitumia usanii.
Ehe, hivyo ni vitu vya kawaida kwamba hata kwenye mashow, ma stage tunaonaga wasanii wakicheza style kama hizo. Yeah, sidhani kama ni kawaida kwa wasanii.
Okay.
Yeah.
Sawa, neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza, Harmonize na Kajala, lakini pia wafanzi wake. Wewe tayari ushakuwa fanzi wa Kajala.
Wa support ya wasimchukie Kajala kwa yote yalotokea, ya waombee Mungu tena wawe wanandoa, wawasapoti sana. Yes, waachane, vilivyopita vimepita. Vilivyopita si ndio, tugange yajayo. Ya kikubwa wasapoti sana. Yeah.
Uliwahi kuachika ukarudiwa, ukaachika ukarudiwa? Kwa upande wako
Hapana.
umerudiwa mara ngapi na mtu wako ambaye labda mlikuwa mnapendana?
Mimi sijawahi kuachwa.
Hujawahi kuachwa. Hilo unafanyaje? Hata ukiacha tu, mfano umemwacha.
Okay, no. Unajua kuna muda unatakiwa uwe na msimamo. Kama mimi na misimamo yangu. Na misimamo yangu, ukiona sehemu ambayo risk imeisha, basi imeisha, wewe songa mbele. Yeah.
Okay. Kwa hiyo haijawahi kutokea ukarudiana na yule ambaye ulikuwa mnapendana?
Hapana.
Haijawahi kutokea. Oh, na hii itakuja kutokea.
Tutabaki kuwa ma friend, tutaganga na maisha mengine. Yeah.
Sawa, yes, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na dada yetu Sada hapa, au sio bwana? Sada Makeup, huyu ni artisti, au sio bwana? Kama ambavyo unamuona amependeza, basi wewe mwenyewe unaweza kupendezeshwa vile vile kama unavyomuona yeye amependeza. Amependeza kweli kweli, lakini pia hebu waambie unaweza kuwapendezesha vipi?
Wakaribie jamani, mimi nafanya makeup, wakaribie, nitawapendezesha the way wanavyotaka. Hata waje na picha, waje vipi, mimi nitawapendezesha vile wanavyotaka na bei zangu ni nzuri. Karibuni sana saluni kwangu, sio saluni yangu tu, ni saluni ya wote. Karibuni wadada wote, mje mpendeze na mimi Sada Makeup. Karibuni sana na nawapenda sana Watanzania wenzangu na hata wale wa nchi mbalimbali. Wakaribie pia, nawapenda wote.
Shukuru sana.
Asante.